Kauli ya Bwana Donald Trump ya kusema kwamba soon ataeleza kwamba anaingia vitani au la, hii kauli ni ya kipropaganda sana, lakini kiuhalisia hii vita yupo na yuko chini kwa chini, yupo covered by. Kwa sababu moja, ukitaka kujua kama Marekani yupo katika hii vita, ni peke yake Donald Trump aliyesema kwamba kabla ya kupigwa Irani, yeye alikuwa anajua kama litatokea. Aliwezaje kujua yeye na wengine watu wote wasijue? Manake hili swala ameliratibu. Hata sababu ya Israel kuishambulia Irani ni sababu ile ile ya vikao ambavyo amekaa Donald Trump. Yaani ni uhalisia na kuonesha. Lakini je, nini kimetumika katika hii vita? Zimetumika ndege za F-35 za Kimarekani na zingine 5 zimedunguliwa na wa Iran. Manake ni nini? Manake Marekani yupo katika hili. Kwa hiyo hapa amezungumza kauli ile ambayo inamrudisha nyuma kwa sababu moja, kwa sababu tayari ameshapoteza. Kumbukeni kwamba nchi ya Marekani ina ulinzi aina 4, lakini nchi ya Israel ina ulinzi wa aina 5, na ulinzi aina 2 ni kutoka Marekani, lakini zinaonekana hazifanyi kazi. Manake Marekani hawezi kwenda kupigana sehemu ambayo ikiwa haina ulinzi, manake ataenda kupoteza, hataki kupoteza. Lakini pia anaangalia, je, raia wangu washakuwa hawalitaki hili swala, na watu wengi wako against na mimi kwenye hili swala, kwa sababu Trump anaonekana ni rais ambaye wa mkurupuko, anakurupuka sana, mambo mengi anakurupuka. Hata hili amelikurupukia sana sana sana. Wakati anaingia madarakani mara ya kwanza kabisa alitamani sana kuipiga Korea Kaskazini, lakini CIA walimwambia kwamba huwezi kupigana na nchi ambayo hujaifanyia uchunguzi. Sasa hii ndio iliyotokea. Hawakufanya uchunguzi kwa Iran, waliingia tu moja kwa moja. Wameshapigwa Israel, ndio wanarusha ndege za uchunguzi nazo zinapigwa. Sasa hii imekuwa is too late, ni mkurupuko na shida mbaya ya mataifa haya mawili. Wa Israel kina Netanyahu wana asili ya ukaidi, lakini Waajemi wa Iran wana asili ya ubishi. Sasa hapo ndio tofauti. Atachoambiwa chochote Netanyahu lazima akaidi, lakini ukipigana na Irani lazima walete ubishi mpaka wajue mwisho ni wapi. Sasa hii nayo pia inaleta shida, kwa sababu kauli ya waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Iran Muhammad Sharif anasema kwamba maamuzi ya vita hii kusimama au kuendelea ni ya kwao wenyewe wa Iran. Na ukiangalia wa Irani nao wameandamana kuishindikiza serikali yao iweze kuendeleza mashambulizi ya nguvu zaidi kwa Israel, wakati raia wa Israel wakiwaomba wa Irani, nyinyi ni ndugu zetu muweze kutusaidia. Sasa nani alileta hasara? Kwa hiyo manake unaona hapa Netanyahu na Bwana Trump mikurupuko yao ndio imeleta hasara yote hii. Kwa hiyo Marekani kwenye hii vita yupo, lakini anawaza, je, nafanyaje? Na kibiashara manake sasa hivi Israel na Marekani hawawezi kwenda nchi nyingine wakauzia mifumo ya ulinzi hiyo ya THAAD pamoja na hizo sijui Iron Dome, David's Sling, haziwezi hizo Arrow, haziwezi tena zikauzika kwa sababu zimeonekana kwamba hazina tena maana. Kama ulinzi upo zinapigwa, maanake tayari wameshapoteza Waisraeli kufanya biashara ya kuuza hiyo mifumo ya kiulinzi kama wanataka kuuzia nchi nyingine, na Marekani tayari ameshajitoa uaminifu kwa watu kwamba haaminiki tena, kwamba tulikuwa tunamwamini superpower, kumbe hata ulinzi wake ni yenyewe ni wa ovyo. Kwa hiyo manake hapa tayari kiuhalisia, manake kuna kuaibika baina ya Israel pamoja na Marekani. Lakini Marekani anataka kutanabahisha ulimwengu kwamba bado superpower. Kwa hiyo anachokifanya, anafanya kutaka kuona namna gani atafanya ili akae kwenye ramani vizuri. Lakini hii vita pia ikumbukwe, sio tu vita ya kiimani ya dini na kisiasa, lakini vita hii pia itaenda kutengeneza njia ambayo itakuwa ni nzito, njia ambayo watu wanaitafutia opportunity. Nani wanatafuta opportunity? Jumuiya ya BRICS wanatafuta opportunity. Kama mfano ataingia Marekani, atapigwa, ndio atapoteza heshima. Akiomba msaada nchi zingine za Ulaya ziingie, manake na nchi nyingine za BRICS zitaingia. Wakiweza kuzipiga nchi zote za kibeberu pamoja na Amerika, manake BRICS itakuwa ndio super power, na ndio kitu ambacho BRICS wanakitaka. Kwa sababu watu wanajishangaa, wengine wanajiuliza kwa nini Urusi hajaingia kusaidia, kwa nini China hajaingia, na Urusi kasema sijaombwa na Irani. Kwa nini imekuwa sijaombwa na Irani? Kwa sababu Ujerumani naye anatamani sana aingie hapa, kwa sababu Ujerumani na Urusi ni watu ambao hawapatani. Tokea Urusi waisaidie Sweden kujikomboa kutoka kwenye mikono ya Wajerumani. Wajerumani wamekuwa wanachuki na Urusi. Unaangalia na Waingereza wanatamani kupigana na Urusi, manake wanatamani aingie pale na wao wapate waingie. Kwa hiyo Iran anapigana vita ya kutumia akili, na walifikiria sana mabeberu pamoja na Amerika, labda hasira za Iran anaweza akaharibu mkataba wa Geneva, lakini hakufanya hivyo, kapigana kwa akili. Kwa hiyo kitu ambacho amewakosesha sababu mataifa mengi ya kuweza kuingia hapa ndani. Kwa hiyo amewachia sababu iwe wa Israeli, kwa nini wamenipiga. Kwa hiyo hii vita itakuja sana pia kiuchumi. Marekani inakwenda sasa kuanguka kiuchumi, na wananchi wake muda sio mrefu wanajua wataanza kupinga uwepo wa rais, na watu wengine watapinga uwepo wa rais, watataka lazima ajiuzulu. Kwa hiyo hii Trump itampa shida sana huku kukurupuka kwake. Kwa hiyo tuangalie tu hapa mbele itavyokuwa, lakini kiuchumi China ataenda kukaa juu, manake Iran atakaposhinda hii vita, manake wameshinda BRICS. Kwa hiyo manake BRICS wanachotaka kufanya, kama itatokea Marekani na wengine wataingia kumsaidia Urusi, kumsaidia Iran, manake watakaposhinda, wakitokea wameshinda vita, manake jumuiya ya BRICS itakuwa na nguvu ya ushawishi kuwashawishi mataifa mengine wajiunge nayo. Manake nini? Kutengeneza power, na watu watajiunga kwa sababu ya kupata ulinzi, kuamini kwamba hii ndio sasa ndio super power mpya ambayo ipo katika ulimwengu na tunaingia hapa. Na nini kinachofuata? Manake wataenda kuwaua mabeberu na Amerika katika kiuchumi pamoja na ushawishi katika dunia. Kwa hiyo hii vita inapigwa kwa hesabu, haikurupukiwi tu kama vile watu wanavyofikiria. Kwa hiyo tuone kitakachotokezea mbele hapo, Donald Trump nini atasema, nini atafanya, kwa sababu uhalisia wachambuzi wengi wanachambua, lakini kiundani kuingia kuona kila tawi limekaaje, hii kidogo pia nayo inahitaji mtu ujipe kidogo uzoefu na ufuatilie hatua moja baada nyingine. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo tunaona yatakuja kutokea ama yatakavyokuwa hapo mbeleni, kama Amerika itaamua sasa kujirasimisha rasmi, imeingia kwenye hili suala.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.